Basi uache nikupitishe kwa yale ambayo yamejiri kwenye bunge hili la bajeti la mwaka 2023 2024. Bajeti iliyopitishwa kwa asilimia 95 inatajwa kuwa bajeti ya kulipa madeni na mzigo wa kodi. Lakini si hivyo tu, mswada wa sheria idara ya usalama wa taifa ulipitishwa katika bunge hili la bajeti, huku mapendekezo 9 ya mswada wa sheria ya vyombo vya habari yakisalia kufanyiwa kazi. Maazimio kadha yalipitishwa na bunge hili ikiwa ni pamoja na azimio la mkataba wa bandari na DP World ya Dubai. Azimio la kuridhia marekebisho ya mipaka ya hifadhi ya taifa Ruaha ilipitishwa pia katika bunge hili na azimio la kuridhia marekebisho ya mipaka ya hifadhi ya taifa Kigosi. Lakini vile vile kamati za kudumu za bunge za PAC, LAC na PIC nazo zilipata fursa ya kutoa ripoti za utekelezaji wa maazimio ya bunge kutokana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG kwa mwaka 2020-2021, wakiainisha utekelezaji ambao walionesha ulikuwa ni mdogo. Na basi tutathmini haya ambayo yamejiri kwenye bunge hili la bajeti la mwaka 2023-2024.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.